Wazazi wa wanafunzi wa shule ya msingi ya Nyamokenye eneo la Sameta kaunti ya Kisii wanalalamikia hali duni ya shule wakisema inazidi kuhatarisha maisha ya wanafunzi. Crispin Otieno na taarifa hiyo.
Haungedhani inaweza patikana katika karne ya 21. Shule ya Nyamokenye inayopatikana katika eneo bunge la Bobasi, kaunti ya Kisii. Kupitia kamsa iliyopigwa na wenyeji hapa, tuliamua kuzuru shule hii, wazazi hapa wakihofia usalama wa wanafunzi.
Niko kwa ile ya Nyamokenye Primary School. Tuko na shida ambayo shule yetu tunaona inataka kuanguka, na viongozi wetu tukiwaelezea wanasema shule iko sawa.
First thing is that we are not receiving CDF as the Board of Management saying. Now that because the school is in a bad situation, some classes are flooding when it rains, and even the staff room for the teachers is no longer existing, and even the office of the head teacher.
Wenyeji hapa wakidai kwamba juhudi zao za kuzungumzia hali hii pamoja na mbunge wa eneo hili ziligonga mwamba.
The area MP, he tried to talk with the members, but we did not agree, and they just disappeared without coming to an agreement.
Akizungumza na runinga ya Citizen kwa njia ya simu, mbunge wa eneo hili Innocent Obiri alitudokezea kwamba kuna baadhi ya wanasiasa aliyowabwaga katika uchaguzi uliopita ambao wanajaribu kumharibia jina. Aidha, mbunge huyo alisema kwamba fedha za kukarabati shule hiyo zimetengwa tayari kuzuia janga ambalo huenda likatokea.
I kindly urge, as members of Bobasi community, you take things slow because number one, you should not do politics to the schools. As we speak, every school has a challenge, but that challenge should not necessarily accommodate conflicts.
Mwanaharakati Thompson Osoro anataka uchunguzi ufanywe ili kubaini mzozo unaosemekana kutokota baina ya bodi ya shule hiyo na mbunge wa eneo hilo.
Sisi kama watu wa Kisii County, more especially kutoka Basi constituency, tuko na mshtuko at this era. Shule ya Nyamokenye Primary inaonekana kama shule zingine nimeona huko Uganda.
Huku shule hii ikizidi kukumbwa na changamoto chungu nzima, wito unazidi kutolewa kwa serikali pamoja na viongozi kutoka maeneo haya kuhakikisha kwamba hadhi katika shule hii imeweza kuimarishwa. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa Bobasi, kaunti ya Kisii.